Kwa jina naitwa Habiba Idi Mwangata. Mimi ni mkazi wa Mbezi. Kwa jumla ya hii huduma naiona nzuri kwa sababu nilikuwa na ilipita, kuna kipindi wakaguzi walipita wakatuambia tufate hii huduma Sinza Palestina. Lakini kwa ushauri wangu mimi, kwa sababu huduma tumesogezewa karibu, na waomba wafanyabiashara wote msogee, mjue kinachoendelea nini katika afya zenu. Tunaomba wafanyabiashara wenzangu tujitokeze kwa wingi, tuje tupime afya zetu, tuchukue leseni na kadhalika.
Kwa majina naitwa Hashimu Alex Sala, ni mteknolojia maabara. Natokea manispaa ya Ubungo, hospitali ya Sinza. Tupo hapa leo hii Mbezi Luis, hapa soko mpya. Manispaa imeamua kuweka zoezi hili kwa ajili ya kusaidia kusogeza huduma karibu na wananchi. Lakini kipekee nizungumzie kitengo changu, kitengo cha damu salama ambacho tuko hapa kwa ajili ya kuchangisha damu. Tumeamua kufanya hivi pia kwa sababu uhitaji wa damu kwenye manispaa yetu ni mkubwa. Uhitaji wa damu ni mkubwa kutokana na wagonjwa tulionao kwenye hospitali zetu za manispaa kwa ujumla. Tukiangalia wagonjwa damu zinatoka ngapi kwa wiki, kwa siku, na kiwango cha damu ambacho tunacho kwenye benki yetu, bado tunaona kuna umuhimu wa kuzurura mpaka mitaani kuitafuta damu. Wahitaji wa damu ni wengi, labda nianze kuzungumzia kwa maana ya wahitaji wa damu kwa makundi. Wachache nitawataja, labda wamama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, watoto na wale wote wenye tatizo la sickle cell, ajali mbalimbali zinazotokea, bado watu wa namna hiyo wengi wanahitaji damu kama bodaboda na ajali zote ambazo zinakuwa zinajitokeza. Bado watu wote hao tunakabiliana nao kwenye mahospitali zetu kwa ajili ya kuwasaidia kupata damu. Na tunashukuru mwamko wa wananchi wameonyesha upo ni mzuri. Wananchi wanaonekana kabisa kujitolea kwa ajili ya kusaidia ndugu zao kwenye mahospitali wanaohitaji damu. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu na kuendelea kuhimiza wananchi waonyeshe uzalendo kwa maana ya kuchangia damu, wasaidie ndugu zetu waliopo kwenye mahospitali. Kwa hiyo kingine labda niendelee kuhimiza kwamba kuna faida katika uchangiaji damu kwa wale ambao pengine labda walikuwa hawajajua kuwa anapata faida gani kwenye kuchangia damu. Faida za damu ni nyingi. Kwanza anakuja hapa tunajiridhisha kwanza, kwa sababu walio wengi nafikiri wanakwepa wakihisi labda hapa tunapima magonjwa kama ukimwi na nini, lakini sisi hiyo hapa hatupimi. Tunaangalia tu kama pressure yako ipo sawa, wingi wako wa damu unatosha kwamba unaweza ukamsaidia mtu. Lakini kingine cha msingi ni kwamba kama una matatizo yale ya muda mrefu, pia hayo tunayaangalia kwa maana ya mtu anayekuwa na sifa za kuchangia damu. Kwa hiyo tunawakaribisha, mtu atapata kadi ya kuchangia damu hapa, lakini pia faida zingine atapimwa vipimo bure. Vipimo kama grupu la damu, kundi la damu tunaita, homa ya ini kwa sasa hepatitis tunaita, imesambaa sana, watu wanahitaji kufika kwenye vituo vya afya kupima. Lakini kama damu salama tukikutoa damu vipimo kama hivyo tunakupima bure. Vipimo kama vya vimelea vya kaswende tunapima. Tukiita damu salama manake ni lazima tuwe tumevipima hivyo vipimo vyote ndipo mtu apewe damu. Kwa hiyo mchangiaji anafaidika kwa kupima vipimo kama hivyo.
Kwa majina ninaitwa Steven Mwakasunga, ni afisa biashara, niko halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Pamoja na nafasi ya afisa biashara, nafasi yangu ni meneja wa bajaji na bodaboda. Ninasimamia vyanzo hivyo vya bajaji na bodaboda kwa maana kwamba halmashauri sisi ni wakala wa mamlaka inayoitwa LATRA ambayo inakatia vyombo hivi bajaji na bodaboda stika za LATRA. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo imeandaa tukio hili ambako pamoja na kukatia stika hizo za bajaji na bodaboda, pia tuna vyanzo vingine vya halmashauri tuko mahali hapa kama leseni za biashara, leseni za vileo, vibali vya sherehe, vibali vya ujenzi, ada za kupima afya pamoja na tozo nyingine mbalimbali ambazo zinatozwa na halmashauri. Halmashauri imeamua kuandaa tukio hili mahali hapa eneo hili la soko la ujasiriamali la Mbezi Luis kwa ajili ya huduma zote hizi ziweze kupatikana sehemu moja. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote waweze kuja katika eneo hili mahali hapa ambapo huduma hizi zote zinapatikana. Wafanyabiashara mbalimbali tunawaalika waweze kufika mahali hapa, kwa kuwa tuko hapa kwenye hii soko la ujasiriamali la Mbezi Luis kwa muda wa siku 5. Mara baada ya kumaliza shughuli yetu mahali hapa, halmashauri ya manispaa ya Ubungo ina vituo vitatu ambako Huduma hizi zinapatikana. Kituo cha kwanza ni makao makuu ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambako yapo eneo la Luguruni, na kituo cha pili ambako huduma hizi za leseni, stika pamoja na vibali mbalimbali na tozo mbalimbali, kituo cha pili kiko eneo la Mbezi Luis hapa karibu kabisa na stendi ya mabasi ya Magufuli, Magufuli Bus Terminal. Na eneo la tatu ambako wafanyabiashara wanaweza kupata huduma hizi za leseni, stika na tozo mbalimbali, tuna kituo kingine cha simu 2000, stendi ya mabasi ya simu 2000 ama mawasiliano, ambako zinapatikana hizi huduma ambazo tozo mbalimbali wafanyabiashara mbalimbali wanaweza kuja katika vituo vyetu hivi vyote vitatu vya Sinza mawasiliano, Mbezi Luis na makao makuu ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo eneo la Luguruni, ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo.
Jina langu naitwa Robin Wambura, ni afisa ardhi wa manispaa ya Ubungo, lakini katika eneo hili nipo kama katibu wa vibali vya ujenzi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kutokana na zoezi hili linaloendelea kwa sasa hivi, takriban litachukua muda wa siku 5. Kimsingi vibali vya ujenzi kutokana na mwongozo ambao umetolewa hivi karibuni ulioanza kutumika toka tarehe 1 ya mwezi wa 7 2018, inatutaka vibali vitoke ndani ya siku 7. Na hii mwongozo huu umekuja kuwepo kufuatia huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi ambayo yalikuwa yanachelewesha vibali hivi kutoka zaidi ya siku 7. Unaweza kukuta kwamba ilikuwa inatoka zaidi ya hata mwezi na zaidi ya mwezi moja. Sasa baada ya mwongozo huu umeweza sasa kuharakisha vibali hivyo na kutoka ndani ya siku 7. Sasa kutokana na kuwepo kwetu sisi hapa ndani ya hizi siku 5, badala ya kutoa kwa muda wa siku 7, mtu anaweza kapata kibali kwa siku hiyo hiyo moja kulingana na jinsi ambavyo atakavyokuwa amekuja na yale mahitaji ya msingi. Na mahitaji haya ya msingi ni pamoja na mchoro wa jengo ambalo analokusudia kujenga kwenye eneo lake, lakini pia na kuwa na vielelezo jinsi gani eneo hilo amelipata. Inaweza ikawa ni kutokana na eneo hilo limekwisha kupima na kuwa na hati miliki, lakini pia kama ni maeneo ambayo hayajapimwa, tunahisi kuwa atakuwa amepata maeneo haya kwa njia tofauti, ikiwepo na mauziano. Aje na mauziano, kopi ya mauziano ambayo imekuwa certified kama nakala halisi, NIDA inayomtambulisha yeye ni raia wa nchi hii, pamoja na atalipia matozo ambayo kimsingi anatakiwa kuwepo. Wito wangu mimi nitoe, tupate vibali vya ujenzi, kuepuka hayo madhara ambayo niliyosema, kuvunjiwa, lakini pia kuweka accessibility ya kuingia kwenye maeneo yetu. Nitoe wito kwa mara nyingine tena, wafike hapa waweze kupata vibali kwa ndani ya muda mfupi, siku moja, tofauti na siku 7 kama nilivyosema.